Kitengela akiwa na Adamana kina Jimmy Wanjigi, akiwa na niliona bado akiwa na nani Waititu, Ferdinand Waititu, the former Kiambu governor. Kalonzo Musyoka, kama unataka kiti ya president, pia mama Makueni sana, kama unataka kiti ya president bila mchezo, bila kutupigia hivi vitu, naona unapiga kipindi kipindi kipindi. Kalonzo Musyoka, enda uite mkutano pale Ukambani, uongozi naanzaka nyumbani, uite Wakamba wote, sisi wote tuweke pamoja kama baba yetu, tuongee na sauti moja, tukupea go ahead uweze kuomba kiti ya president in this republic. Na Kalonzo Musyoka, I want to tell you something. Wake up. This is not the time for you to cling in power. Kalonzo Musyoka waje kutumiwa kama suruali na wanaume wanakuja kwa siasa na kutumia vibaya. Kalonzo Musyoka, amuka saa hizi, uende wewe mwenyewe uko na chama yako Ukambani, hakuna mtu anakupiga. Wewe ndio baba yetu. Uitane Ukambani meeting hizo kaunti zote tatu za Ukambani, Makueni, Kitui na Machakos. Ukuje ita mkutano tuongee kama nyumba ya Ukambani. Tukupee leeway ya kuomba kiti ya president na uweze kuenda kwa jamii zote za Kenya, utembee huko kwa Wajaluo kote, au ni mashemeji uliwapea kura na tukasupport kama Kambaland. Hata wao waturudishie mkono, atupee kiti ya power. Tunaomba kura yote ya Nyanza ikuje kwa Stephen Kalonzo Musyoka 2027. Kalonzo Musyoka, simama na wache uoga. Hii mambo ya kushinda ukitangatanga Ukambani, Ukambani hakuna mtu anakupiga. Huwezi kosa kura Ukambani. Tembea huko kwingine kote. Kabila zote ni Kenya ni mingi. Tuko kabila 47. Tuunde serikali na wewe na Rigathi Gachagua in case akitoka pale kwa ile serikali, mchukue kama deputy wako, running mate. Mwanze kutembea Kenya, mfuruge siasa, muunde serikali nyingine. Na kwa hiyo sasa madogo na machache na wataka kusema, wananchi wa Kenya, mimi nawapenda. Wakati tunajua tunapitia mambo mengi magumu, mimi kama Patrick Mule Bulldozer nawaambia tu tuweze kulilia Mungu na tuombelee hii taifa letu la Kenya. Na mimi nawaashia kwamba 2027 mambo itabadilika na hii itakuwa tamu. Kwa hivyo Wakenya nawaomba tu kwa wingi, na vijana ambao mmechukua ID juzi, kila kijana ajisajili kama mpiga kura. Kama wewe umehitimu miaka 18, enda uchukue national ID, register to be a voter. 2027 tunataka kutoa hiyo uongozi ya William Samoei Ruto iende nyumbani Sugoi, ndio tuanze serikali nyingine fresh inatambua mwananchi. Na mimi kwa hayo machache naombea kila mtu wote baraka za Mwenyezi Mungu, na tuweze kusafiri pamoja kama Wakenya kwenye merikebu moja, tuunde serikali nyingine ambayo inatambua sisi. Asanteni sana wana media, na waheshimu nyinyi wote pia bila mnakuja hapa tuangana hii mvua, na waheshimu sana wana media pia.